Na mtazamaji, shirika la afya duniani WHO linaendesha kampeni ya kuhakikisha kila mmoja ana mikono safi kwa kunawa maji safi yanayotiririka na sabuni. Wakati huu wa janga la korona, jamii nyingi zinahimizwa kunawa mikono kwa maji safi na sabuni, kwani kulingana na sayansi hiyo ni njia bora zaidi ya kuzuia virusi vya korona kuingia mwilini. Huku serikali nyingi zikitoa wito kwa kila mmoja kufanya awezalo, basi kuna wachache ambao wamejitolea kuisaidia jamii. Mmoja wao ni binti Jabez Zonneveld kutoka Kitale anayesambaza sabuni.
Kwa saa chache kila siku, Jabez Zonneveld mwenye umri wa miaka 9 huwashughulisha wazazi wake katika shughuli ambayo anasema ni muhimu sana: kusafisha chupa za maji na sharubati na kuzijaza sabuni ya maji. Baada ya hapo anawapa majirani kwa matumizi. Jabez amejitolea katika kuhifadhi mazingira na huu ndio ujumbe anaoupitisha kwa jamii yake mjini Kitale.
After exams, we had planned to go clean up town and museum. Then COVID-19 came, so I was donated some bottles and soap. So I decided to give out bottle soap.
Kampeni yake inamhitaji kusambaza maji ya sabuni kwa umma, lakini ukosefu wa fedha za kutosha umeilemaza.
Most people are willing to give, but they don't have the money to give. We can't move from one place to another to ask for funds.
Hii mambo ya corona, nikatakana watu wanawe waoshe mkono, nikanunua sabuni lita 40 nikaweka kwa nyumba ili tusaidie kwetu. Alipoona hiyo sabuni akasema, "Mam, niko na machupa nimekuwa nikiweka hapa ni zangu za kucheza, lakini ni machupa mingi. Hii sabuni yenyewe umeweka hapa, wale watu wenye ni maskini kabisa hawana sabuni watatoa wapi? Nataka unisaidie sabuni moja ambayo ni 20 liters nigawanyie watu wengine." Nikashindwa mtoto anasema nini. Nikamwambia, "Mam, sasa hii lita 20 hata ukigawanya kwa machupa hizo ndogo itafikia watu wangapi?" Akaniambia, "Tusutaambia marafiki zako pia wanisaidie."
Licha ya changamoto anazokumbana nazo, Jabez anahakikisha wakazi wananawa mikono kwa sekunde 20 kwa kutumia maji yanayotiririka. Wakati huu taifa linakabiliana na janga la korona, Wakenya wamehimizwa kunawa mikono kwa maji na sabuni zaidi ya mara 5 kwa siku ili kujikinga na virusi.